Wewe bwana ni chief wa Swahili Villa.
Aha.
Bwana Abu, wewe umepata mafanikio. Hebu tueleze kwa nini blog yako ni maarufu hapa Marekani?
Blog yangu ni I don't, siwezi kusema ni maarufu kwa kweli, watu ambao wanatizama mimi naona ni kama kwa sababu hii ni fun, mimi mwenyewe napenda sana kitu ambacho cha kuanzisha blog mpaka kufanya hiyo blog watu wote sasa hivi wanasoma. Mimi mwenyewe napenda sana kuviweka vitu ambavyo mimi naviona. Napenda sana kuhadisia vitu ambavyo viko wazi. Kwa hiyo mimi napenda sana kuona vitu ambavyo navisoma mimi ili na watu wavisome wapate kujua zaidi, na especially kwenye blog yangu wa Swahili Villa blog.blogspot.com na kwa nachanganya vitu kwa sababu napenda kuweka vitu vya huku sana ili kule waone what is going on. Hicho ndio ambacho
Okay, ushauri gani unawapa Watanzania wanaokaa Marekani katika swala la upendo, kusaidiana na kuishi kwa amani na tuendelee?
ushauri hapa ni kwamba nia ndo njia. Ukiwa na nia ndipo unapofanikiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho unapokuwa na nia ndipo unapofanikiwa straight. Kwa hiyo try to push yourself up. Kitu ambacho wewe unakiona kwamba hakiwezekani kinawezekana. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo unachotakiwa malengo yako ndio muhimu katika maisha, na make sure usiogope katika malengo yako, usiogope, uwe show up. Make sure, kwa sababu Mwenyezi Mungu siku zote anaangalia tunapokwenda, aangalie tunapotoka. Unaona? Kwa hiyo sote tunapokuja nchi hii, mtu akifanya uzuri anafanikiwa na anaendelea. Kwa hiyo mimi naona kwamba si kwamba mazumuni ya mafanikio pale wewe mwenyewe unapojiamini ndio unapofanikiwa. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wote wawe na siri kubwa ya mafanikio.
Wito gani unatoa kwa Watanzania kusapotiana, kwa walioanzisha biashara, walioanzisha media, walioanzisha shughuli mbalimbali? Una kama community zingine wa Wayahudi, wa Wazungu, sijui watu gani wanasaidiana, wa Spanish.
Ndio.
Wewe kwa sisi wa Tanzania unawashauri vipi ili tuweze kusapotiana, mwenye media, mwenye biashara nini?
Nakupata sana.
Hebu naomba utoe hekima zako mzee.
Tunaomba kwa mpango mzima, mimi naomba kwamba Watanzania wawe na kitu kimoja, kitu ambacho cha kushirikiana, alafu kudharauliana isikuwepo kabisa, sababu ni kitu ambacho kinarudisha nyuma katika malengo ya binadamu, katika kujiendeleza sisi wenyewe mbele, unaona. Kitu ambacho unachotakiwa kuwa mwazi, unaona, saidia, tusaidiane, unaona. Tuwe wazi yani, unaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho tupushiane kama unavyosema hapo kwamba wewe una Swahili TV, mimi nina Swahili blog, unaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi wenyewe ndio Waswahili, ukiangalia inapendeza. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kupeana zile channel, usiogope kwa sababu hii nchi ni kubwa, kila mtu ana opportunity yake. Huwezi kumwambia mwenzako Alex ananiribia ananizibia riziki yangu, au Swahili Villa kwa sababu ana blog na nani ana blog na kwa mtu na no man, this is opportunity of country, you have to fight yourself. Na kitu ambacho kinatakiwa ni kusapotiana. Na nafikiri nimeongea mengi na hizo message kwa watu, naomba tuwe wawazi, tupendane, naona, na tujipendekeze sana kwa watu ambao sisi wenyewe wa Tanzania, kwa sababu unapojipendekeza mtu ndo anapokupenda, na unapoficha upendo wako kwa watu, mtu sidhani kama wewe atakupenda, unaona. Kwa hiyo siri ya dunia, ile siri ya dunia ni kupendwa na watu. Je, vipi utaweza kupendwa na watu kama hujaweza kujipendekeza? Mtu hawezi kukupenda kama hujaonyesha upendo wako, unaona. Kwa hiyo siri ya dunia moja ni kupendwa na watu. Je, jiulize hapo, vipi utapendwa na watu kama wewe huwezi kupenda watu? Kwa hiyo ni kitu ambacho kuwa pamoja na kushirikiana kwa upendo. Ndio hivyo tu, na nafikiri watazamaji watanielewa zaidi hapo.
Abu, nakushukuru sana kwa kuwa nasi Swahili TV na kutakia mafanikio katika kuendeleza jitihada za uandishi wa habari hasa katika blogu makini ya Swahili Villa.
Asante sana. Hata na mimi nashukuru sana Bwana Alex, nakushukuru kwa Swahili TV. Hii ni Swahili TV, ni sisi, tukitaka tusitake Swahili ndio sisi. Kama mimi nilivyoweka blog yangu Swahili Villa blog, na hii ni Swahili. Kwa hiyo sisi lazima tujivunie lugha yetu ya Kiswahili. Nashukuru sana jumuiya ya Tanzania wameweza kufungua darasa la Kiswahili ambalo tunaendeleza watoto wetu. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu. Kwa hiyo Kiswahili kinakuwa. Kwa hiyo mpaka hapa nimekamata mic mpaka watu wanashangaa, lakini wanajua jinsi ya sign Swahili, wanajua straight kwamba hii ni East Africa, special Tanzania. So we proud for that kuzungumza Kiswahili anyway.
Bwana babu kubwa.
Okay, mimi napenda kuambia tu kwamba this is Swahili TV, this is our home, you know what I'm saying? Kwa hiyo tunataka Tunataka watu waunge mkono. Kwa hiyo mimi naipa chat Swahili TV kwa mtu ambaye wote watazamaji wote ambao wanatizama Swahili TV, unapoona Swahili TV pamoja na YouTube kama hizi, sambaza. Hiyo ndio upendo. Mungu anakulipa kwa ile nafsi yako unavyosambaza kitu, naye anakupa back. Kwa hiyo anaangalia ile jitihada yako, Mungu anakupa kitu katika nafsi. Kwa hiyo ukiona Swahili TV, YouTube, kila kitu mchakato kama huu ambao wewe umeona, sambaza katika blog. We are all in love. We like that, you know what I'm saying? So we give it up for Alex. I like you. Now I'm giving shout out for my friend Water wanaangalia Swahili Villa. Mimi ni Ebou Shatry, mzee wa Swahili Villa blog chief. Kwa hiyo tembelea blog yangu vile vile swahilivilla.blogspot.com. Tuko pamoja, tuko mitaka, vurugeni muondoke, msiadaike na maisha ni yale yale tu. Maisha ukija hapa ni yale yale. Kama mchakarikaji utafanikiwa, lakini kama ukiwa umeelemaa tu, kwa hiyo na huko utakuja kulemaa, watu watakulemaza ndugu yangu. Tunapokwenda ni kuzuri zaidi, tunapotoka Mungu anaangalia tunapokwenda, angalia tunapotoka. Kwa hiyo blessing ndizo zinazosaidia sisi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe eka nia, fanya kile ambacho unachotaka, mwendo mdundo.